Fa awwalul wajibat, wajibu wa kwanza, litahqiqi al-amni wal aman, ili watu wahakikishe kupata utulivu pamoja na amani. Albu'du ani shirki billah, watu wanatakiwa wajiweke mbali na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Amani ya kwanza tunaitafutia hapa, ili watu waweze kupata amani, watu waweze kupata utulivu, wajiepushe katika majumba yao, katika jamii wanayoishi, katika miji wanayoishi na ushirikina. Wapenzi katika imani, shirki imeumiza watu wengi sana katika miji. Leo ninapotoa mfano kuhusiana na upande wa shirki, kuna asihiru ambayo tunaiita tafriki zawaji, uchawi wa kutenganishwa wanandoa. Kuna baadhi ya watu leo majumba yao yameharibika, ndoa zao, kwa sababu ya sihiri kama hizi. Mwanamke mumependana vizuri mpaka mkafikia kuoana. Baada ya kuoana Allah akawajalia matunda ya watoto, lakini inafikia mahala nyumba inapoteza utulivu na amani. Kwa nini utulivu na amani inakosekana ndani ya nyumba? Kwa sababu ya sihiri, kwa sababu ya shirki ambayo imeingia ndani ya nyumba kama ile. Naweza kukupa dalili kadhaa ambazo huenda zikakuonyesha nyumba yako imeingiwa na ukosefu wa amani na utulivu kwa kupitia masala ya kiushirikina. Mfano, leo mwanamume anaweza kuwa mbali na mke wake, wakawa wanaongea vizuri kwa njia ya simu, wanaitana majina mazuri mazuri. Mke akimuuliza mume wake, utarudi saa ngapi my honey, my sweetheart, my love? Lakini mume yule anapokuja ndani ya nyumba, mwanamke yule ambaye alikuwa akizungumza naye kwa njia ya simu anamkuta amebadilika, hakuna honey, hakuna my sweetheart, hakuna tena masala kama hayo. Kwa nini? Mwanamke tayari amevurugwa, kwa sababu kuna kitu ambacho kinachomfanya abadilike mwanamke kama yule. Lakini pia ukitaka kujua dalili nyingine ya ukosefu wa amani na utulivu ndani ya ndoa, mwanamume mnyime kila kitu, lakini usimnyime tendo la ndoa. Leo mwanamume yule akifika ndani ya nyumba yake anahisia na mke wake, lakini inafikia mahala mke wake anamwambia nimechoka. Inafikia mahala mke wake anamwambia baadaye, sio kwa wakati wa sasa. Na hiyo baadaye pia ikifika, hana uwezo wa kumfanyia tendo hilo la ndoa. Kuna sababu ambayo inayosababisha masala kama hayo. Ndugu yangu katika imani, sisi ni wanaume, na mwanamume aliyekuwa rijali ni yule ambaye ana uwezo wa kuenda raundi tatu katika tendo la ndoa. Tujiulizeni kwa sasa, je, tuna uwezo wa kufanya jambo kama hilo? Inakuwa ni ngumu sana. Mwanamume yule anapokuwa nje ya nyumba yake, hisia zake ziko juu kisawa sawa, lakini akifika ndani ya nyumba yake, mjomba hafanyi kazi. Na maanisha ya kwamba mashine imelala, hata ikabustiwa vipi haina uwezo wa kufanya chochote. Hujiulizi swali tu ya kwamba mimi nikiwa nje nipo mzima, lakini mbona nikiingia ndani ya nyumba yangu sielewi chochote, nakuta hakuna kitu. Hii ni amani inatoweka ndani ya nyumba, kwa sababu tendo la ndoa ni miongoni mwa mambo ambayo yanayoifanya nyumba ikawa imara. Wanawake wengi leo hutoka nje ya ndoa zao kwa sababu ya wanaume hawana uwezo wa kuwafanyia tendo la ndoa. Mwanamume anazunguka kila aina ya hospitali, anaambiwa mbona nguvu zako ziko sawa, mbona hauna tatizo wewe? Anajiuliza nimefanywa nini? Ndugu yangu katika imani, Hii tunaiita sihru tafriqi zawaji, ni uchawi ambao wa kutenganishwa wanandoa. Amani huwa inatoweka mahala kama hapo. Wapenzi katika imani, qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin, wale ambao kwamba walioamini na hawakuichanganya imani yao baada ya kuamini na dhulma. Dhulma ambayo inayokusudiwa hapa ni shirki. Shirki ni dhulma. Leo unapomfanyia mwanamume sihru rabti, sihiri ambayo ya kuzuia uume wake usiweze kufanya kazi, maana yake tayari umemdhulumu yule mwanamume na umemdhulumu yule mwanamke ambaye anastahiki kuipata haki yake ya ndoa. Ndiyo maana shirki ikaitwa dhulma. Wakati mmoja rajulun salih, mtu ambaye ni mwema, wa huwa Luqman, alikuwa akimuhusia mwanawe, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu, hakika ya shirki ni dhulma ambayo ipo kubwa sana. Leo unapoyafanya mambo haya ya kiushirikina, tayari unaamua kuwadhulumu wenzao haki zao, alafu wewe kukosa wenzako haki zao za kimsingi, wewe kwako ni faraja, wewe kwako ni furaha. Nyumba nyingi leo zimeharibika kwa sababu ya masala kama haya. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, walam yalbisu imanahum bidhulmin, na wala hawakuichanganya imani yao pamoja na dhulma, yani ya kishirikina. Ulaika lahumul amnu, hao ndio watakuwa na amani siku ya Kiyama, hao ndio watasalimika siku ya Kiyama na adhabu ya Allah jalla fi ula. Wa hum muhtadun, na hao ndio watakuwa ni waongofu katika dunia, bimaana wameshika njia iliyokuwa sahihi ya Allah jalla fi ula. Kaangalia Suratul An'am aya nambari 82. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza au jambo la kwanza.